Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini na maeneo ya pwani ya kusini. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Maeneo ya ziwa Victoria, Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi hadi makubwa. Na mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi vifupi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa, hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini. Hivyo ni vyema kwa wananchi na watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya upepo wa mvua katika baadhi ya maeneo, hususan yale ya magharibi mwa nchi yetu kuelekea kusini mwa nchi. Na kwa usiku wa leo, matarajio ni kwamba maeneo ya magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo nyanda ya juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara. Kwa maeneo nyanda ya juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo ya kati mwa nchi yetu, mkoa wa Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na kwa upande wa hali ya joto, tunatarajia hali ya joto kuendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ya ukanda wetu wa pwani pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki. Na kiwango cha juu kabisa cha joto kinatarajiwa kwenye joto 36 katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro, ikifuatiwa nyuzi joto 35 katika mkoa wa Morogoro, ilhali katika mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia kiwango cha juu cha joto kwa nyuzi joto 34. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikutakie mapumziko mema.